Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kimindorosi, unayetufuatilia kutoka mahali popote pale, ungana na sisi katika ibada ya siku ya leo kutoka kanisa la Kimindorosi jijini Arusha, mtaa wa Olasiti. Nasimama hapa ndugu washiriki wenzangu kwa niaba ya mchungaji Mtewele, Pastor Cliff Mtewele, nasimama kwa niaba yake ambaye leo alipaswa kuwa hapa, lakini wa Yohana Mbatizaji, ninasimama kwa niaba, badala yeye kuwa hapa, yuko kule kanisa mama na majukumu kadha wa kadha. Hivyo siku ya leo tutamwombea. Niruhusu kwa muda mchache huu niseme kwa niaba yake. Mmeniruhusu? Barikiwe sana. Kabla hatujazungumza leo, nimebahatika kuambatana na wageni au nilioambatana nao ni familia yangu. Yule pale ni Joashi, yule pale ni Joshua, Evansi yule mwingine pale, na yule pale ni mama mchungaji. Tubarikiwe sana. Wenda umekuwa ukiniuliza siku nyingi kwamba kwa nini sijafika kanisani kwako, haujawahi kuwaona. Ni rafiki zangu hawa na ndugu zangu, wana familia wenzangu. Mnasemaje? Basi tuingie katika somo la leo lenye kichwa cha somo kinachosema mimba ya ajabu. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa siku hii ya leo tunapokuja mbele zako. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Kanisa la Kimindorosi, tunapojifunza neno hili na rafiki zetu wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao mahali popote pale waliko Tanzania na nje ya nchi, kawabariki. Tunapobarikiwa katika somo hili la leo, tukabarikiwe nao pamoja. Jalie mimi ninayezungumza nikabarikiwe na wewe, na wenzangu wanaosikiliza nao pia wakabarikiwe. Baada ya hapa ninayezungumza na wale tunaosikiliza wote tukabarikiwe na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Mimba au ujauzito, kwa namna utakavyoweza kulichukua ili kusudi lisitembee na ukakasi wa lile neno linapotamkwa na Waebrania wanapotamka harahi au Wayunani wanapotamka genao, wanataka tuone maana sahihi ambayo sawasawa imechukuliwa na waandishi wa kamusi ya Kiswahili sanifu, yaani Tukio, toleo la tatu ya Oxford kaninako katumia, kanasema hivi: mimba au ujauzito utakavyoweza kulichukua ni utungo wa mwanzo wa binadamu au mnyama katika tumbo la mama. Maana nyingine ya pili anasema mimba ni tumbo la mwanamke lenye mtoto. Rafiki yangu, unaweza ukawa unafikiri habari ya Halima Sisi, mwanamke aliyejifungua hivi juzi watoto 9 nchini Mali baada ya kuwa amehamishwa kupelekwa Moroko. Wiki 23 mpaka wiki 30, wauguzi wanaongea, wanasema mpaka akafanyiwa upasuaji. Baba yake, mume wake yeye anaongea tu kwa simu. Wendo ukawa unafikiria hivyo, mwanamke huyu ambaye alihitaji timu ya madaktari na wauguzi, madaktari 10 na wauguzi 25 na wakunga. Wendo ukawa unafikiria juu ya wanawake waliojitokeza Australia, Malaysia wa mwaka 1999 ambao wamewahi kujifungua watoto 9 na wakafariki. Wendo ukawa unawaza, rafiki yangu, tunapoanza somo hili, wendo ukawa unawaza habari ya mwanamke wa Marekani huyu Nadia Sulemani aliyejifungua watoto 8 mwaka 2009. Wendo ukawa unawaza habari Ya Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza ya Eva wakati anajifungua akatunga mimba kamzaa Kaini. Huenda ukawa unawaza habari ya mke wa Kaini ambaye alijifungua mtoto kwa mujibu wa Mwanzo 4:17. Huenda unawaza habari ya Hajiri 16 Mwanzo mstari wa 4. Huenda ukawa unawaza habari ya mimba ujauzito wa Sara sura ya 16 ya Mwanzo mstari wa 5. Huenda ukawa unawaza habari ya ujauzito wa Rebeka aliyochukua katika Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21. Huenda ukawa unawaza habari ya Rebeka 29 mstari wa 32 katika ile sura ya Mwanzo. Huenda unatafakari habari ya mimba au ujauzito wa Hana katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 na Samueli wa kwanza 2 mstari wa 21. Huenda ukawa unawaza habari ya mke wa Manoa alipojifungua huyu kijana mwenye nguvu Samsoni. Huenda ukawa unawaza habari ya Mariamu Mwanzo ile katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Huenda ukawa unawaza ujauzito wa mwanamke Elizabeti katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 24. Huenda ukawa unawaza hivyo. Rafiki yangu wa Kimindolosi na rafiki yangu kutoka nje ya eneo hili, wanatusikiliza kutoka Rwanda, Uganda, Burundi, waenda ukawa unatusikiliza kutoka kule Marekani, waenda huko Ulaya, mahali popote pale, tukualike tutafakari pamoja neno hili. Miaka 17 iliyopita huko Bukombe, sasa ni mkoa wa Geita, amewahi kunisimulia kisa cha binti mmoja, mzee Daniel Mabirika. Huenda anaweza akakikumbuka hiki kisa, amewahi kunisimulia na napenda kushiriki pamoja na wewe rafiki yangu juu ya kisa hiki. Huyu binti anasema kuna binti mmoja ambaye yeye amelelewa vizuri na wazazi wake, amekuwa katika familia yao vizuri, familia ya kiroho. Huenda nawe pia unalelewa katika familia ya kiroho sawa na huyu binti ambaye tunakwenda kuzungumza siku ya leo. Mahali popote ulipo, unapotega masikio haya, Roho Mtakatifu anapokuzikizisha maneno haya tunapotafakari, binti huyu baada ya kuwa amekuwa vizuri katika malezi mazuri ya kiroho vizuri, wazazi wake waliompenda kabisa, baada ya kuwa amefaulu kutoka shule ya msingi wakampeleka sekondari. Akafika kule shuleni, kaungana na marafiki, na kama ujuavyo, yako makundi ya aina mbili unapofika shuleni, yako yaliyo mazuri na makundi yasiyokuwa salama. Binti huyu alipofika shuleni akaangukia kwa marafiki wasiokuwa wanamfahamu Mungu. Huenda kijana wangu unanisikiliza kutoka pale Rwanda, kutoka Kongo, unanisikiliza kutoka DRC hapo Bukavu. Kijana wangu umeingia shuleni, huenda umetangu huko mbali na wazazi wako, baada ya kutoka katika nyumba yenu huko kwako, unaishi peke yako. Sikiliza kwa makini. Binti huyu baada ya kuwa ameenda shuleni akaangukia kwenye kundi lisilomjua Mungu. Huenda ni kwa sababu alipofika shuleni halijificha ule Kristo wake akauficha. Huenda mahali popote ulipo rafiki yangu, baada ya kuwa umesafiri, umeachana na Ukristo wako, umemficha Mungu wako mfukoni. Huenda marafiki zako unaokaa nao hawajui habari za Yesu uliofundishwa bado ukiwa nyumbani kule na wazazi wako vizuri, wazazi walivyokulea kwa maadili mazuri ya kiroho juu ya Mungu wa kweli, ambaye sasa hujamsema, ambaye umemficha kabisa, hawamtambui. Huenda kwenye kazi yako unapokuwa ukifanya, watu unaofanya nao kazi hawakufahamu wewe baba, wanakufahamu tu kwamba wewe ni mama mkorofi, hawajui habari ya imani ulio nayo. Huenda ukawa umeficha namna ile. Roho wa Mungu anapokusaidia, anakuongoza, anakuletea wale marafiki kwamba walete kwa Mungu. Huenda hujawaambia rafiki yangu, hujawashirikisha somo hili. Tunapokwenda, tunapoendelea kutafakari, Mungu azungumuze pamoja na wewe. Baada ya kuwa ameangukia kwenye ile kundi bovu, Binti huyu kwa sababu amemficha Mungu wake, marafiki zake wakaanza kumshawishi, wakaanza kumwambia kwamba wewe unavaaje manguo marefu, unavaaje uniform ndefu? Akazikata kata, akafyeka zile sketi ndefu alizokuwa ameshonewa na wazazi wake, yale maagizo ya wazazi wake akaachana nayo. Unajua Yakobo anachokisema, anasema hivi, lakini kila mmoja, Yakobo 1 mstari wa 14 mpaka wa 15, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Tutasoma huu mstari unaofuata baadaye. Anasema hivi, binti huyu baada ya kuwa ameingia kwenye hili kundi, hao marafiki wakamshawishi, wameshawishika na yeye akashawishika, ameshawishiwa na yeye akashawishika. Angalia, kazi ya shetani ni kushawishi. Angalie kama tumekubali ule ushawishi au tumeukataa. Baada ya binti kwa ameingia, ameshawishika na yeye, ameshawishiwa na yeye akashawishika. Akasikiliza yale maneno, anamwambia sasa unavaa masketi marefu namna hii, akayafyeka yale ya mbali, akabaki na vile visketi vifupi. Mwambia huenda hujui raha zilizoko katika ulimwengu huu, twende mahali fulani siku moja tutoroke. Binti akatoroka akaenda kule walikokwenda mbali. Huenda umetorokea mbali na wazazi wako. Nazungumza na wewe rafiki yangu, umetorokea mbali na mke wako, uko mbali, uko pamoja na yeye, lakini uko mbali na maagano yale ambayo Mungu alikuunganisha naye. Yako makusudi makubwa ambayo Mungu alikuunganisha pamoja nawe. Yule mke wako ambaye anakupenda kwa dhati, huenda yale maagano yako na yeye yako mbali sana. Huenda umetanga mbali mithili ya huyu binti. Baada ya kuwa ametoroka, wamekwenda huko nje ya shule, rafiki zake wakamshauri. Angalia mstari wa 15 Yakobo 1. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa nini? Dhambi. Baada ya zile siku chache, wakiwa wanafanya hii michezo ya kutoroka na kwenda nje ya shule, wanatoroka kazoea. Alafu baadaye wameenda wamemaliza kidato cha kwanza, wazazi hawakujua. Aliporudi likizo hawakufahamu kwamba binti yao tayari ameshaingia kwenye mitego. Wenda hawa wasikufahamu wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa wasikufahamu, baba yako asifahamu, mama yako asifahamu, kiongozi anayekaa pamoja na wewe, rafiki yako asifahamu, lakini kuna kitu cha kwako ndani ya moyo wako umekificha. Hicho umekitunga, kimekaa kama mimba, kama ujauzito uliotungwa ndani ya moyo wako, unafahamu. Yakobo anamalizia anasema, ile dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Binti baada ya kuwa ametoroka toroka, ametoroka, ametoroka, baadaye anakuja kuangalia wenzake tena wanamshauri. Wamefika sasa kidato cha tatu, wakamshauri, anamwambia angalia, unazidiwa raha, tuondoke kwenye mabweni tukakae nje ya mabweni. Binti huyu baada ya kuwa amesikiliza na ushawishi vile, ile tamaa ya kushawishika, wakaenda wakakaa nje ya mabweni kwa sababu zao walizozitoa za uongo na kudanganya shuleni. Wenda wazazi hawakufahamu. Baada ya pale wakawa wameenda wakapanga nje ya shule, walivyopanga wakakaa, lakini vishawishi vikawa vimekuwa vingi kwa marafiki zake. Akamwambia, sikiliza, huenda hujajua raha sana katika ulimwengu huu, binti rafiki yetu. Na yeye kwa kuwasikiliza kwa makini marafiki zake wakamwambia, sikiliza, iko raha nyingine ya kuishi na mchumba ukiwa nje ya shule, lakini ukiendelea na masomo. Akajaribu kupinga kwa namna alivyoweza kupinga, akashindwa. Angalia, pale tunapotanga mbali na Mungu, shetani anatuvuta taratibu. Yakobo anasema tunavutwa na kudanganywa taratibu na zile tamaa. Huenda ni vitamaa vidogo vidogo vya chakula, huenda ni tamaa ndogo ndogo, mama unayenisikiliza, huenda ni tamaa ndogo kabisa iliyokufanya mpaka ukaenda nje ya maagano ya mume wako. Na leo, siku ya leo, tutaomba pamoja na wewe. Huenda ni tamaa ya kitu kidogo, kijana wangu, mpaka ukamwacha Yesu mbali kabisa.
Na hata sasa tunapoongea uko mbali. Roho wa Mungu akusaidie, akusaidie usikilize haya maneno tunapokwenda kuyatafakari siku ya leo. Umekwenda mbali kwenye kuvuta bangi. Hata sasa tunapoongea maneno haya uko hoi kabisa. Mungu akusaidie rafiki yangu. Baada ya kuwa amekwenda mbali huyu binti nje ya shule, akatafuta mchumba, wakapata. Na huyo kijana amepatikana huko kwenye starehe zao za ujana. Wakapata, wakaanza kuishi na yule kijana. Masomo yakawa ni vigumu sana kuendelea, maana binti huyu sasa hawezi kuchanganya vitu viwili. Marafiki zake wameshaacha shule na yeye pia akaona aachane na shule, abaki na kitu kimoja. Huwezi ukachanganya vitu viwili, kijana wangu unayesikiliza mahali popote pale. Huwezi ukachanganya masomo na ndoa. Huwezi ukachanganya mahusiano, lazima kitakuchanganya. Fuatilia vijana wanaosoma wakiwa wametulia, hawachanganyi vitu viwili katika maisha yao, wanafaulu vizuri. Angalia huyu anayechanganya mlenda na pilao, anachanganya mahusiano ya vijana, ya mahusiano ya wasichana pamoja na masomo, hafaulu vizuri katika masomo yake. Angalia, enda akawa anajifanya tu anafanana na wewe, anasoma, lakini matokeo yanapokuja wazazi huwa wanalifahamu hili. Ndio maana tunakushauri kijana, sikiliza mausio ya mwalimu, sikiliza mausio ya baba, sikiliza mausia ya viongozi wako wa kanisa, sikiliza mausia ambayo Mwenyezi Mungu anatuelekeza katika maandiko matakatifu. Baada ya kuwa ametanga mbali, akakata na mawasiliano kwa wazazi wake. Wazazi wakawa wanamtafuta miaka na miaka, amekata mahusiano. Ninazungumza na kijana wangu ambaye sasa umemwacha Kristo na uko mbali, amekuwa akikutafuta kwa namna ya maisha yako. Ndani ya mtandao wako anakutafuta, anakupekua, anaangalia, mbona mtoto wangu simuoni humu, simuoni anazungumza habari yangu katika mtandao wake, katika Facebook yake simuoni, katika WhatsApp yake simuoni, katika Instagram yake simuoni, mitandao yake kule simuoni, ndani kwenye email yake simuoni, huenda katika mawasiliano yake simuoni. Anapokuwa akizungumza, Yesu anahitaji kukuona uonekane, anakutafuta na wewe umetanga mbali, umekata mawasiliano na yeye. Wenda huko kanisani unaniangalia, unanisikiliza, lakini uko mbali kwa namna ambavyo unajifahamu wewe, uko mbali na Mungu, anakutafuta. Mwangalie, nasikia sauti yake, maana ni ya muhimu sana. Ndio baada ya kuwa ametanga mbali sana, wazazi wanamutafuta, amekata mawasiliano. Na ni hatari sana, hatari sana kukata mawasiliano na mzazi wako aliyekuzaa. Rudisha mahusiano yako na mzazi wako. Piga simu kuanzia leo, chukua simu, anza kuongea na yeye. Wewe unanisikia mahali popote pale Dar es Salaam, unanisikiliza kutoka Lindi, kutoka Mtwara, kutoka Kigoma, hauongei na mzazi wako. Take a time to speak with your parent. Take a time, talk with your parent. Ongea na mzazi wako. Huyu mzazi wako ni wa thamani sana. Wenda alikukorofisha, aliongea na wewe vibaya, ukafungasha virago, ukaondoka. Na leo mwaka wa 6 wa 3 ongea na yeye. Ongea na mzazi wako kijana wangu, ongea na mzazi wako, mama yangu, baba yangu. Achana na maneno yale magumu aliyokusemesha, zungumza na yeye, rudisha mahusiano na yeye. Na leo, siku ya leo tutaomba na wewe rafiki yangu, ili kusudi baada ya ibada hii ukazungumze pamoja na mzazi wako. Binti huyu akaendelea na maisha yake, amekata mawasiliano na wazazi. Wanamtafuta, wenda walimtafuta mpaka wakachoka. Baada ya ule muda, akiwa kwenye ndoa na kijana yule amempata, wanaishi na yeye. Mwaka wa kwanza hawakupata ujauzito. Mwaka wa pili hawakupata ujauzito. Mwaka wa tatu, wakati marafiki zake wakiwa na watoto, hawakupata ujauzito. Hata wanne, watano, hakuna ujauzito. Baada ya pale, kwa sababu wale marafiki zake anawaamini kwamba wanaweza kumshauri, akaenda kwao, akawafuata, akazungumza. Baada ya mazungumzo machache, wakamweleza kwamba sikia, rafiki yetu, tunakupatia ushauri, utapata ujauzito, lakini kwa utaratibu utakao kuelekeza. Ule muda wakawa wamekubaliana na rafiki zake, wakamshauri, sikia, twende dukani. Wakaenda dukani, wakanunua vitu walivyonunua. Kaenda pale, rafiki yake akamwambia naomba ile pale, wakalina, wakampa, akanunua, wakampa, wakanunua, wakampa. Baada ya pale, rafiki akamwelekeza, akamwambia kwamba angalia, tulichokinunua hapa dukani ni hii kitu, utakitumia pale nyumbani kwako na mume wako atakuona una ujauzito. Angalia, utakuwa unakunywa hivi visoda viwili kwa siku, asubuhi kimoja na jioni usiku unapokwenda kulala kunywa kimoja. Unajua nini rafiki yangu aliyepatia? Akampatia huyo rafiki yake, alimpatia nini? Akampatia hamira, akawa nakitumia. Akafika pale nyumbani asubuhi akatumia alipoamka, na kesho yake akatumia, na ile jioni anatumia, asubuhi na jioni. Baada ya wiki moja kitumbo kikajaa. Kitumbo kikajaa. Hapa akaanza kumdanganya mume wake kwamba amepata ujauzito. Wewe ndio umekuwa ukidanganya, ukidanganya, shetani anakushawishi kudanganya mwenzi wako. Wenda kale kapesa nako kupatia mume wako umekuwa ukikatumia halafu unamdanganya. Kwa hiyo umemdanganya mume wako, mke wako maneno mengi sana na yeye hajui. Rafiki yangu kutoka Mbeya, umemdanganya mke wako, umemdanganya Mungu wako muda mrefu. Umemdanganya na umezungumza maneno yasiyopendeza. Umemdanganya kwa maisha yako. Sikia rafiki yangu, chukua hatua, anza kuwa mkweli. Baada ya muda ule, mwana alivyoangalia akaona, kwa sababu yeye hakufahamu na yeye huyu kijana hakufahamu kwamba mke akiwa na ujauzito anakuaje, anaweza akachungulia akasikiliza akiwa amelala. Maana vitoto vidogo, sijawahi kushika mimba, lakini nimewahi kuwa na uzoefu wa mja mzito, wa mja mzito. Baada ya ule muda, muda umefika wa kwenda kliniki. Kijana akamwambia, mbona hatujawahi kwenda kliniki? Na kweli binti akashtuka, ambia tutakwenda kweli, lakini na matatizo. Akawa anajifanyisha, tunajua ile kujifanya wale wajawazito wanavyofanya, wanavyoonekana na ule muonekano. Akaomba vitu vya kununuliwa. Unajua vile vitu wanavyonunuliwa wamama wajawazito, anahitaji ni nini nini hivyo wamama mnavifahamu? Nini kile madira, akanunuliwa na nini, udongo, limao, hivyo vyote. Akawa anajifanya kana kwamba na yeye ni mjamzito. Bwana huyu hakufahamu kwamba kuna siri ndani ya moyo wa binti huyu. Akaendelea na ule ujauzito. Angalia maneno yetu kwa mujibu wa fungu letu kuu katika Ayubu sura 15, limesomwa na msomaji wa fungu letu kuu, nashukuru kwa kulisoma vizuri. Anasema katika Ayubu 15:35, wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Kijana huyo akamudanganya, binti huyo akamudanganya mume wake. Wakaenda wakapima, ile miezi kadhaa ilipofika, akaenda wakapima, wakapima, wakakuta mtoto ndani hachezi. Madaktari wakaangalia, wanamulika, unajua ile vipimio vile vinavyopima ultrasound, anapima akaangalia, mtoto haonekani, mapigo haonekani, kichwa kiko wapi, lakini kuna umbo kama umbo, ni yale mahamira mle ndani yamejaa. Sasa daktari akiangalia, wanaona tu kuna umbo fulani, mfano wa kitu kilichomo ndani, lakini haoni uhai wa kitu chochote. Daktari alipopima akasema, ninaona kuna kana kwamba kuna mtoto, lakini sielewi. Twende na hii miezi yote, mkikaribia Kujifungua ile miezi 9 ikikaribia, na waandikia mwende rufaa hospitali ya mbali kabisa. Ukafika ule muda, wakafika kwenda kwenye hospitali. Na huyu mdada alikuwa ni mjanja, akajifanya kana kwamba kweli ameshika uchungu, anapiga kelele, anakwenda. Wakampeleka kwenye hospitali alipokuwa ameomba, ameelekezwa na yule daktari wa kwanza, wakampeleka kwenye hospitali. Walifika pale, daktari akaangalia akasema, na kama sioni vizuri. Alafu kadada kanajifanya kana kwamba kanasikia uchungu wa kujifungua. Wanasikia uchungu wa kujifungua. Sikia rafiki yangu, tutadanganya sana kwa wanadamu, lakini Mungu wetu hadanganyiki hata kidogo. Tusimudanganye, maisha yetu yawe sawa mbele zake, maana ni Mungu anayetupenda, anatujali, anatupatia kila mahitaji tunayoyahitaji. Yeye ni wa thamani sana kwetu. Huenda umewadanganya wazazi wako kijana wangu, na huenda hawajui kitu chochote. Mshiriki unayenisikiliza hapa kutoka Kimindorosi, na wewe unayenisikiliza kutoka mahali popote, umedanganya. Huenda viongozi wako wa kanisa hawajui, wazee wa kanisa hawajui. Udanganyifu uliofanya umekuwa uko mbali sana, lakini wewe unafahamu. Roho Mtakatifu akusaidie. Wakiwa kwa daktari, daktari akaangalia akaona kana kwamba kuna mtoto, lakini sasa ili kusudi wambusti huyu binti, wamwekee, wamchome sindano ya uchungu. Alipochomwa sindano ya uchungu akapiga kelele, maana yale maumivu yameingia ya kufanya kwamba ajifungue, apate mtoto, atoe mtoto. Madaktari wako wamejipanga upande huu, madaktari upande mwingine wamejipanga kusubiri mtoto. Kilichokuja kutoka likatoka libonge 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 libonge. Wanashangaa huu ni mtoto wa namna gani? Wanashangaa yale mahamira yameshikamana, mahamira ya miezi 9 yameshikamana, yanatoka kwa sababu naye anasikia uchungu ndani ya mwili. Tutakapomdanganya Mungu, maumivu makali makali wakati wa kutoka kwa mwovu shetani, lazima kuna ukali, kuna maumivu makali. Shetani hakubali hivi hivi kutoka kwake bila kutuachia alama. Atapigana kwa namna yoyote ili kusudi tunapotoka kwake atuachie alama kwamba tumekuwa kwake. Huenda rafiki yangu huko kwake upande wa shetani. Angalia, Yesu anakuita kwa namna yake ya kipekee. Ukubali wito wake, maana ni wito wa thamani sana. Yesu anapotuita kwa namna hii ya kipekee, tukubali wito ulio wa thamani. Binti huyu wakati mabonge mabonge anatoka, baadaye kilichotoka damu nyingi sana ikamtoka, inaendelea kutoka, ikaendelea kutoka mpaka akaishiwa damu katika mwili wake, akaongezewa damu na akapoteza fahamu kabisa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa 3 na wa 4, anasema kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. Mikono yetu imetiwa unajisi kwa damu. Tumegusa gusa pombe, tumegusa, huenda tumegusa sigara, huenda tumegusa vyakula najisi, huenda tumegusa nguruwe, vyakula vya nguruwe na kujificha. Huenda vidole vyetu vimetiwa unajisi, kwa Biblia inavyosema, anasema na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Huenda midomo yetu imenena uongo kama Biblia inavyosema. Tumeongea sio mpendeza Mungu. Tunasema sisi Waadventista wa Sabato, lakini hatuna Waadventista ndani yetu kwa uhakika. Ndimi zetu zimenong'ona ubaya, Biblia inasema mstari wa 4, hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Rafiki yangu unayenisikiliza, huenda umekula kibudu, nyama iliyokufa, Mnyama aliyekufa peke yake ukala kwa ulafi na kula nyama tu ukala. Wenda umemudhalilisha rafiki yako, mke wako, ukamsema vibaya, ukamvua nguo mbele za watu, na amejisikia vibaya akakusamehe. Wenda umemsema vibaya mume wako, wenda umemsingizia maneno mabaya, umechukua lile shamba lisilokuwa la kwako, ukadai kwamba ni la kwako, ukapita kwa wanasheria, na unajua kabisa ndani ya moyo wako kwamba lile shamba sio la kwako, na umeanzisha migogoro mikubwa sana. Wewe unanisikiliza mahali pale, roho ya yule mtu anakulilia, na unafahamu ya kwamba umelichukua lile shamba lake, umechukua lile eneo lake kwa ujanja ujanja, umepita kule ukaumiza mioyo ya hao marafiki. Machozi ya yule bibi yanakulilia, machozi ya yule baba anakulilia, na familia yake inadhalilika, haina chakula. Hali ndani ya moyo wako unasikia kidogo kwa mbali maumivu, lakini kwa mguso Roho Mtakatifu aongee na wewe baba, aongee na wewe mama, rudisha ile mali, machozi yale ya watoto yasikuguse, huenda yakaje yakagusa familia yako. Huenda mama yangu umekuwa mjeuri sana. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 12, tunapomalizia anasema basi dhambi sitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na nini? Na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Angalia, huenda tunapozungumza rafiki yangu, binti yangu, mama yangu uliyeko katika ndoa, baba yangu, umekuwa mjeuri, mkorofi. Waliko shuleni umeingia vizuri, lakini umekuwa mkorofi. Ulikuwa na tabia nzuri, sasa hivi umekuwa na tabia isiyokuwa nzuri. Ulikuwa vizuri mama na mume wako mnaongea kwa heshima, mpaka unampigia magoti. Sasa hivi haupigi hata magoti, hauongei. Ulikuwa unamuita kwa heshima, sasa haumuiti hata kwa heshima. Mume wako, mke wako haumuiti tena kwa heshima, unamdharau. Huyo ni mke wako, mlifunga naye ndoa, kaa na yeye kwa heshima. Acha ujeuri, hauna faida yoyote. Mungu akusaidie rafiki yangu tunapokwenda kuomba. Achana na ukorofi, dhambi sitawale ndani yetu, maana haya yanapita ya hapa dunia. Mrudie Mungu wako, maana ni wa thamani sana. Wenda hukufunga ndoa na mume wako na mke wako, kafunge ndoa pamoja na yeye, maana ni wa thamani sana. Mungu ni wa thamani sana kwako. Rudisha mahusiano na yeye. Mimba za ajabu zisitungwe nje ya msingi wa Mungu. Wenda tumenena maneno yasiyompendeza Mungu, tukashika vitu visivyompendeza Mungu. Wenda hata mwaka huu umekunywa babia, ukanywa mbege kule kule uchagani, ukanywa vileo visivyompendeza Mungu. Akusaidie sana rafiki yangu tunapokwenda kuomba siku ya leo, ukapokee baraka zinazotoka kwake. Ondokana na haya mimba ya ajabu, mimba za ajabu zisizompendeza Mungu, zina madhara makubwa. Utateseka, utakuwa ukisikia maumivu, wengine wakisikia amani ndani ya moyo wao, mioyo yao, wewe utakuwa hausikii amani, utakuwa ukiendelea kuumia. Umeteseka muda mrefu sana rafiki yangu, na hata wewe rafiki yangu unayevuta sigara na unakunywa pombe siku zote, hujapata furaha. Ulitafuta furaha huko, haujaipata. Furaha yake iko kwa Yesu. Masomo haya yanapokuja yawe baraka kwako. Tupigie kwa namba hizo zinazoonekana, tutakusaidia na tutaomba pamoja na wewe. Bwana kusaidia kutoka nchi yoyote unapotusikiliza, kutoka Kenya rafiki yangu, umekuwa ukimlilia Mungu lakini na wewe hauko sawa mbele zake. Kuwa sawa mbele zake, maana yeye ni wa thamani sana. Na kualika siku ya leo, fanya mahusiano yako mema, usifanye kwa kuigiza, kwa kujificha. Kamtangaze Mungu wako kwamba wewe ni Mkristo, umefika maeneo yale, wewe ni mgeni. Kamtangaze Mungu wako, acha kumficha Mungu, maana ni wa thamani sana. Beba Biblia kijana wangu, usifiche kwenye mfuko kadogo, unakuwa na kabilia kadogo. Chukua Biblia kubwa, muonyeshe kwamba wewe ni wa Yesu. Tembea pamoja na yeye.
Rafiki zetu kutoka nje ya kanisa hili, niwakaribishe tupate kuomba pamoja. Tunakualika, nyenyekea, simama mbele za Mungu. Unaendesha gari, unaweza ukapiga ukasimamisha, ukaweka gari pembeni, ukaweka gari pembeni. Uliyeko sebuleni, unaweza ukasimama ukapiga magoti kwa namna yoyote ile, ili kusudi tumnyenyekee Mungu. Rafiki yangu uliyeko hapa, unaweza ukasimama tuweze kuomba kwa pamoja. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa somo hili la leo. Tunajiweka mikononi mwako sisi na rafiki zetu tulioungana kwa njia ya mtandao. Kawabariki sana wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, pale kwenye YouTube, pale kwenye Instagram, kwenye Facebook, tunaoambatana nao. Kawabariki rafiki zetu wa Kimendelosi. Tunapopata baraka hizi kutoka kwako, tubarikiwe pamoja na wewe. Lakini kwa namna ya kipekee siku ya leo tunaomba kwa ajili ya rafiki yetu huyu. Amekuwa na mzigo mzito, hana mtu wa kumpatia. Amekulilia muda mrefu Yesu, naomba ukamsaidie. Yale maumivu yake, amekuwa akiteseka akikulilia, anasikia maumivu kwenye mwili wake, kichwa kinauma muda mrefu. Kwa siku ya leo tunamweka mikononi mwako, kamponye kwa nguvu zako. Huyu mama anajisikia kifua kinamuuma, kamusaidie. Miguu inamuuma, kamusaidie. Maumivu yake yote yanayomsumbua akasaidike kutoka kwako. Lakini kwa namna ya kipekee tunaomba kwa ajili ya huyu kijana aliyetanga mbali sana na wewe. Amekuacha Yesu, hayuko pamoja na wewe. Huyu mama hayuko pamoja na wewe, pamoja anapokuwa akiishi katika familia yake na mume wake, hayuko pamoja nawe. Huyu baba hayuko pamoja nawe. Tunamweka mikononi mwako. Sauti ya leo anaposikia sauti yako, akarejee miguuni pako na akachukue hatua kubwa kwa ajili ya umilele wake. Tunaomba pia kwa ajili ya viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kawalinde, kawaongoze. Kwa namna ya kipekee tunamuweka mikononi mwako Askofu Mkuu wa Jimbo la Kaskazini Dr. Lekundayo, kuwa pamoja na yeye, kampatie afya njema, kamulinda anapolisimamia kanisa lako. Kwa namna ya kipekee tunamuweka mikononi mwako kwa nchi ya Tanzania, upande wa kaskazini, kusini mwa Tanzania, Pastor Malekana tunamweka mikononi mwako, kamulinde. Wasaidie wanapoungana kwa namna ya kipekee, muunganiko wao huo ukae muunganiko wenye manufaa kwa kanisa lako. Kawaongoze, hekima yako ikawaongoze. Kwa namna ya kipekee tunaweka mikononi mwako nchi zote zikaongozwe na wewe. Tukimweka mikononi mwako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, kamulinde, kuwa pamoja na yeye na kazi zote anazozipanga, kazi inapoendelea ikaendelee pamoja na wewe. Kila kitu anachokipanga kikafanikiwa kwa sababu Mungu uko pamoja na yeye. Asante kwa makamu wa rais, tunamweka mikononi mwako Isidori Mpango, tunamweka mikononi mwako Dr. Isidori Mpango, kuwa pamoja na yeye. Kwa namna ya kipekee tunamweka mikononi mwako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, kuwa pamoja naye. Baraza la mawaziri kuwa pamoja nao wanapokuwa akimuunga mkono rais wetu kwa namna yoyote ile, kawasaidie. Lakini pia hata marais wa nchi zingine kuwa pamoja nao, kawasaidie wanapopanga mipango kwa ajili ya nchi zao, wakaachie kwa namna ya kipekee kazi yako isonge mbele. Kanisa lako mbele yetu tuna tukio kubwa la Kizota Event. Tunaomba Mungu kalisimamie mkutano ule mkubwa utakaoendeshwa kutoka jijini Dodoma na likiongozwa na mchungaji Malekana. Tunaomba Mungu wa mbinguni ukamlinde askofu wetu huyu kwa maandalizi yote, vyombo vya habari vyote tunaviweka mikononi mwako, ving'amuzi vyote vitakavyotumika vikasimamiwe na wewe Yesu, visikatike katike. Vituo vyote vitakavyoandaliwa tunaviweka mikononi mwako. Kizota Event ikawe ni tukio maalumu kwa kanisa lako, Watoto wako wakaandaliwe na kaguswe na wewe Yesu. Tunaweka mikononi mwako mzungumzaji, mnenaji mkuu, ukamsimamie. Maneno yote atakayoyasema yakatusaidia katika maisha yetu, lakini hata marafiki zetu watakaosikiliza kutoka nje ya nchi nao wakabarikiwe. Asante Yesu, tunajiweka mikononi mwako. Ibada ya siku ya leo tunaweka mikononi mwako, hata tutakapohitimisha jioni, kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya Jua kwamba muda umeyoyoma.
Ungeacha ulegevu.